Jambo mtazamaji, karibu katika taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC kupitia TRC Reli TV. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Na mtazamaji, unaweza ukajiuliza kwamba leo kwa nini tena nimesimama alafu nyuma yangu kuna treni ya Deluxe. Kuna mambo mazuri. Na leo tuna safari pia mtazamaji, ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2019, mtazamaji, na tunatumia nafasi hii mtazamaji, kama kawaida yetu kutembelea miradi mbalimbali, lakini hasa wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Na nikukumbushe tuko asilimia zaidi ya 70, bado asilimia 30 tu kuweza kupanda treni yetu ya umeme. Lakini nisizungumze, je, lengo la kuwa hapa ni nini? Mimi sina majibu, ni naye ambaye anaweza kutupatia majibu hayo. Karibu sana mkurugenzi kutoka idara ya rasilimali watu shirika la reli Tanzania TRC, atajitambulisha alafu kisha baada hapo tutaendelea. Karibu sana mheshimiwa.
Mimi kwa majina yangu naitwa Amina Mosa Dilumuli. Ni mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala wa shirika la reli Tanzania.
Hebu niambie safari hii kwanza ina lengo gani? Maanake nimeona tuko kwenye treni hapa, wafanyakazi mbalimbali wanaingia kwenye treni, sielewi kuna kitu gani kinachoendelea hapa.
Kwa kweli safari hii ni kwa ajili ya kutazama maendeleo ya mradi, lakini kikubwa zaidi ni management yote ina semina elekezi mkoani Morogoro kwa ajili ya kuweza kubadilishana mawazo na kuangalia tunakwendaje na shirika letu ambalo tuna ari mpya ya kufanyia kazi yale maelekezo ya Mheshimiwa Magufuli. Tunategemea kwamba shirika la reli ni miongoni mwa mashirika ambayo yanatakiwa wawe mkombozi wa nchi yetu hasa katika uchumi. Kwa hiyo tuko management yote tutakuwa na vitu mbalimbali, tutafanya kuangalia strategic direction ya kampuni, tunakwenda wapi, tulipo sasa na wapi tunapokwenda, Watanzania wanahitaji nini.
Labda la mwisho tufahamu, semina hii itakuwa ni ya siku ngapi pale Morogoro na itafanyikia wapi labda?
Semina hii itakuwa ni ya siku 3. Tutaanza siku ya kesho Ijumaa, tutakuwa na Jumamosi, tutakuwa na Jumapili pia, Jumatatu tutageuza. Kwa hiyo itafanyika katika ukumbi wa VETA Morogoro.
Asante sana. Basi hebu ngoja nizungumze hapa na kamanda pia, namuona Afande Kuliamo yuko hapa. Asante sana madam, nashukuru sana. Afande Kuliamo, naona naye upo kwenye safari hii, vipi kulikoni afande?
Tunatoka hapa Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Ni kwa ajili kwanza ya hii management mpya ambayo wengine hawajatoka kwenye TRC, wametoka nje ya TRC. Hawajui kinachoendelea huku. Unajua wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Sasa tunataka kujionea kinachoendelea huku kwa sababu wengine wanasikia tu. Sasa unaposikia na unapoona ni vitu viwili tofauti. Anayeona anakuwa na uhakika na kinachoendelea kwamba serikali ya awamu ya 5 kweli imedhamiria chini ya jemedari Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Afande, nakushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni kamanda kutoka kikosi cha reli Tanzania TRC, shirika la reli Tanzania TRC, ni kamanda wa kikosi cha reli. Namuona pia hapa Semaya, moja kati ya wakuu wa idara ya mambo ya IT. Yaani ukiona mambo yote ya internet, mtandao ndani ya shirika la reli wanaofanya kazi kubwa basi ni mmoja wao ni huyu hapa. Jitambulishe jina lako kabisa kujue.
Naitwa Michael Semaya, ni msimamizi wa idara ya TEHAMA TRC.
Aha, bana, na wewe naona uko kwenye safari vipi? Umejiandaje na semina huko?
Semina tumejiandaa kwa sababu ni semina ambayo ni muhimu ya kutengeneza timu nzuri ya kuendesha TRC. Kwa hiyo tumejiandaa na tunaamini kabisa kutoka huko tutakuwa ni management mpya kabisa.
Na vipi pengine unatuahidi nini katika mwaka ujao kwenye masuala mazima ya TEHAMA?
Kwanza wafanyakazi wajiandae kwa sababu idara yetu imejiandaa na mikakati ambayo itahakikisha tunaboresha huduma zetu ndani ya shirika, na huduma hizo zitawezesha vile vile tuweze kuhudumia vizuri wateja wetu ambao ni abiria.
Asante sana Michael Semaya. Mtazamaji, namuona pia hapa tunasema kwamba yeye ni mtaalamu wa masuala mazima ya uendeshaji kutoka shirika la reli Tanzania TRC, Focus Makoye Sahani. Karibu sana mkurugenzi idara ya uendeshaji. Naona naye uko hapa. Vipi, umejiandaje na safari yetu kwenye semina?
Ya, nimejiandaa vizuri kwa sababu ni semina elekezi. Sasa tunaenda kushapeni akili kwa ajili ya kujiandaa na uendeshaji mpya, tukiwa tunajiandaa pia na standard gauge, kwa sababu semina inawarudisha watu katika utendaji, katika utaratibu wa kazi, katika discipline ya kazi na mambo mbalimbali. Sisi kama wanareli ambao tunahudumia wananchi Ni lazima tuangalie ni mambo gani ambayo tunapaswa kuyatenda kama viongozi, ni mambo gani ambayo tunapaswa kuyatenda kama watu wanaosimamia shirika hili. Tuna watu ambao tunawasimamia huku chini, lakini kuna Watanzania ambao wanasubiri huduma yetu kwa hamu zaidi.
Basi mtazamaji, nikushukuru sana. Hiyo ni sehemu tu ya awali ya kile ambacho kinaendelea hapa station. Tunaelekea Morogoro mtazamaji, na tutaona mengi tukiwa njiani, lakini hii ni semina elekezi inakwenda kuwakumbusha watendaji, wafanyakazi kwa ujumla, wakuu wa idara kuhusiana na majukumu yao, lakini pia namna ya kuboresha huduma ili shirika la reli Tanzania TRC liweze kuwa moto. Watu wa mjini wanasema liweze kuwa pambe. Hatari sana mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala, asante. Hii ni TRC Reli TV.